Ibrahimu aliamini maneno haya ambayo tunaendelea kuyasoma kwenye Ibrania. Paulo anatuambia yeye ambaye aliambiwa katika Isaka uzao wako utaitwa, mstari wa 18 huo. Sasa 19, akihesabu ya kuwa Mungu aweza kufanya nini? Kumfufua hata kutoka kuzimu. Sema amina.
Amen.
Yaani kile kitu ambacho unakitoa kutoka moyoni akifagi.
Amen.
Nasema akifagi. Yaani kitatoka hata kama wachawi walikishikilia miaka nenda rudi kuzimu, kitatoka na kitakuja. Nasema kitatoka na kitakuja. Kwa hiyo kama umetoa sadaka za wanao kuolewa, huo muda unaopita achana nao. Achana nao kwa sababu siku lazima ziende. Wewe unataka siku zisimame kwa sababu hujaolewa? Hata siku ziende, lakini sadaka aliyotoa baba yako, sadaka aliyotoa mama yako italeta mume, hata kama alikufa atafufuka. Kama alikuwa hajazaliwa atazaliwa. Kama alikuwa hajaokoka ataokoka. Kwa hiyo msinikokotee hapa watu ambao hawajaokoka wanaletea hapa. Muokoe mchungaji kwa ajili yangu, hawaokoki hivyo. Naona wanikodolea macho madada hapa. Usiniletee sasa mchungaji, sasa huyu muokoshe. Hatuokoshi watu hapa. Wewe acha tu, huyu atakuja akiwa ameshaokoka tayari. Anakuja, unajua ukienda kuolewa na mtu ambaye haheshimu msingi wa ndoa ya mke mmoja, utafurahia maisha kwa muda mfupi sana. Mwache aokoke mwenyewe huko anakookoka. Afundishwe neno huko anakofundishwa. Akija kufunga ndoa na wewe, anajua kabisa ndoa ya Kikristo, mke mmoja, mume mmoja. Sasa wewe unamkokota kokota mwenyewe tu, njoo, njoo ni wewe tu, njoo ni wewe. Na jamaa alijui msingi wa mke mmoja, halijui msingi wa uaminifu, halijui msingi wa kukupenda, linakuja linakuoa. Au siku ya pili anapita binti mzuri kuliko wewe, unamwona macho yote yakakwambia mpaka unamsua wewe vipi? Akakwani nini? Hey! Kwa sababu umemkokesha, umelazimisha. Ibrahim aliamini ya kwamba hata kama anaenda kuzimu anarudi. Nisikilize, kama anayekuoa hata kama yuko Marekani atakuja hapa. Mimi naambia atakuja. Hata kama yuko Brazil, yuko Omani, yuko Saudi, yuko China, yuko kwenye mipango ya kuja Tanzania. Na atakutana na wewe. Na nimeona siku hizi mabinti mnavyoji expose sana kwenye mitandao, huko mtakutana na maguruguji. Jitulizeni. Ukitupa picha moja umetulia. Sio ukinywa chai picha umetuma. Ukila ugali tu picha umetuma. Ukikaa hivi umetuma picha. Ukikaa hivi umetuma picha. Nini nyinyi? Mtakutana na watu wenyewe wanapenda kukaa hivi, wanapenda kukaa hivi. Sasa utaona na mume ambaye atulize, mara akaa hivi, mara akaa hivi, ana vidonda. Usije expose kupita kawaida. Wengine tunaona hapa mnavaa nguo nzuri za kibiblia. Alafu mnajirusha mapicha makwapa wazi, si ni na nini? Nyie watu wa wapi? Sasa unarusha picha makwapa wazi, utaolewa na mtu ambaye amefunika makwapa yake? Be really. Lakini mnakosea. Mkiwa kanisani hivi, mkiwa mitaani hivi, usiwe hivyo kama kinyonga. Ibrahimu aliamini ya kwamba, nisikilize, kama imani hiyo utakuwa nayo, mumeo hata kama yuko Manyara, yaani mchungaji mimi niko huku, yule, umbali huo Mungu si kitu. Kwani Mbeya ni wapi? Malawi ni wapi? Kenya ni wapi? Singida ni wapi? Si ni hapa duniani? Anakuja.
Amen.
Nawaambia anakuja.